Chadema, uchaguzi wa Chadema umeshamalizika, lakini wengi wanampongeza Freeman Mbowe, lakini pamoja na kumalizika kwa uchaguzi, lakini imenyesha mvua ya kutosha, manake toka asubuhi Dar es Salaam mvua imenyesha ya kutosha kweli kweli, hadi mto Malela umefurika kweli kweli. Wana Dar es Salaam wamepokea mvua ya kutosha, maji ni mengi kweli kweli. Lakini ni ishara tosha ya kwamba Chadema bwana imeonyesha ukubwa wa hali ya juu sana. Lakini kubwa zaidi ni kama nilivyokuambia pale mwanzo, kila mtandao umeongoza tu sifa kumsifu Freeman Mbowe kwa kukubaliana na matokeo. Mara cha kwanza yeye ndo alikuwa kwanza kupost kwenye ukurasa wake wa Twitter ambao sasa hivi unafahamika kama X, kaposti kumpongeza mpinzani wake ambaye ni Tundu Lissu. Lakini tukiwaona watu, unajua mimi sijawahi kushuhudiaga vitu kama hivi, unaona, lakini wakiwa ndani ya ukumbini wakiwa wanacheka wanataniana, tukiwa namuona Mbowe anamwambia Tundu Lissu kwamba wewe umenipigia kula wewe. Tundu Lissu anasema hapana bwana, nimekupigia. Anambia umenipigia bwana. Lakini Tundu Lissu anamwambia mbona unanichukia wewe? Anambia wapi, nakuchukia wapi wewe? Unaona, kwa ameonyesha utani wa kutosha, ni ukubwa huu ambao unatakiwa, ni kitu cha kuiga. Hata vyama vingine, nchi zingine, ni kitu cha kuiga sana sana sana, kwa sababu mara nyingi tunavyowajua Chadema ni wabishi, lakini kwa kitu ambacho kimeonekana leo wanastahili pongezi kubwa. Lakini tuwape pole wana Dar es Salaam kwa mvua ya kutosha, lakini na mto Malela kwa kufurika.